Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imepanga kuweka mikakati ya kufikisha Tanzania kwenye maendeleo ya kiuchumi wa kidigitali kwa kuchagua namba moja sahihi itakayomtambulisha Mtanzania ili kuweza kupata huduma ndani ya nchi katika matumizi mbalimbali. Hayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Bwana Mohamed Khamis wakati wa mkutano uliohusisha taasisi mbalimbali za utambuzi ikiwemo taasisi ya NIDA, RITA, Uhamiaji pamoja na ZCCRA, ambapo wameadhimia kuwa namba ya NIDA itakuwa katika mfumo mpya wa jamii namba, ambapo mfumo huo unalenga kuunganisha taasisi hizo kwa pamoja katika kutambua taarifa za Mtanzania kwa njia rahisi bila kubadili namba ya utambulisho.
Hatuleti namba mpya wala hatuleti kitambulisho kipya. Tunachokifanya, tunakubaliana tu kama serikali, katika nyinyi mnaotoa namba hizi tutumie namba moja, alafu hii ndio ita cross cut kwenye taasisi zote. Kwa hiyo hiyo ndo jamii namba, manake itatumika, tunaita jamii namba manake itatumika kwa Mtanzania, aidha uwe Mtanzania usiwe Mtanzania, ukiwa na hiyo namba uweze kupata huduma. Kwa hiyo tunachokitafuta hapa kuwa na ile namba ambayo ukienda kwenye mfumo A utasema huyu ni Innocent, ukienda kwenye mfumo B useme vile vile huyu ni Innocent. Mfano ya hizi kadi, maana hizi kadi manake ni mifumo ambayo tayari tuna mfumo wa bima za afya upo, tuna mfumo wa driving license upo, na huo ndo mfumo wa NIDA. Manake tunachotakiwa kukifanya ambacho tunatarajia kufanya, huu ndo utakuwa mfumo mama ambayo ndo kitambulisho cha Tanzania. Huu ndo mfumo mama. Hii mifumo mingine itabaki kama ilivyo na namba zake, kama ilivyo na namba zake, isipokuwa ndani ya mifumo hii tunasema kama ni mtu wa IT technically kidogo, ndani ya mfumo huu utasema wewe hizi si parameters hizi, kuna mwaka kuzaliwa, end date, date, ongeza field moja. Ile field ile moja ita hold namba ya NIDA. Same thing huko. Kwa hiyo kitachofanyika, ukienda ukitaka driving license utataja namba yako. Ukishataja hizi taarifa ambazo zipo NIDA, ndio tunasema hizi ndio taarifa tutazitumia kwenye code. Maanake huyu atavuta zile taarifa ndio zitakuja hapa. Utarajii tena haya majina kutofautiana, kwamba majina haya ndio yatakuwa ni haya haya. Kwa hiyo sasa ukivuta hivyo, kwa hiyo ni mifumo yote tutakuwa tunafanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya mifumo tupo vizuri, kuna baadhi ya mifumo tutatakiwa kufanya maboresho. Labda niseme kwamba of course tuna utitiri wa vitambulisho. Ukiangalia hapa hivi ni vitambulisho kama vitatu. Na pale NIDA tulikuwa tuna process ya kutaka kufanya ambayo ipo ndio inaendelea, kutaka kufanya huduma zote ziwe zinapatikana kwenye kadi hii moja. Kadi hii ina e-wallet ambayo haijawa activated kwa sababu ndani humu mna chip. Hii ni smart card kwa sababu ni smart. Ukisema smart maana ndani mna chip. Ndani ile chip, kwa hiyo humu tayari kwa hii kadi yako, lakini haijawa active tu. Mna template ya driving license humu ndani, mna template ya bima pia humu ndani mna template ya TRA. Maana yake kwamba lengo ukishakuwa na hii ni sawa sawa wewe unakuwa na driving license kama umepita kule polisi ukapata zile pasi zote, alafu na kama umesajiliwa bima nayo itatumika. Kwa hiyo huko ndo tunapotaka kwenda, maanake kupunguza utitiri wa kadi. Na hii kadi kwa sababu imekuwa smart haijawa utilized properly, lakini tayari ina uwezo wa kufanya hivyo vyote. Tukikubaliana tunaenda na NIDA. Kwa hiyo kuna mambo ya kisheria ambayo NIDA atapaswa ayafanye. Kimfumo haina shida. Kwa hiyo kutahitajika kufanyika maboresho kidogo ya kisheria ili NIDA aweze kusajili wale below 18. Kwa sababu tunachotaka kwenda pale, Rita akisema mtoto A kazaliwa, Mfumo utatrigger moja kwa moja NIDA. NIDA utagenerate namba, halafu utarudisha ile namba RITA. Kwa hiyo kwenye kile cheti chako cha kuzaliwa utakuwa kuna ile namba ya cheti cha kuzaliwa, sisi hatuna shida nayo yote. Halafu patakuwa pia pana namba ya jamii. Mtoto ana zero age, masaa tu tayari unakuwa na namba ya jamii. Kwa hiyo ile namba itakuwa unaenda nayo utapokwenda hospitali nini, utakuwa tayari unazo zile track record zote zitakuwepo pale. Utapofika 18 mfumo utatrigger moja kwa moja kwa mzazi wa yule mtoto kwamba mtoto amefika 18 aje achukue kitambulisho chake cha Tanzania. Kwa hiyo huko ndo tunapotaka kwenda. Matumizi ya namba ya NIDA yameshaanza. Kama nilivyosema awali, kuna baadhi ya mifumo na kuna baadhi ya huduma tayari zimeshaanza kutumia. Sasa Tanzania tunachanganya sometimes. Ili uweze kupata huduma hailazimishi wewe kupata physical card. Sawa? Haikukulazimishi wewe kupata hii physical card. Tunachokihitaji ni hii namba, na ambayo NIDA sasa hivi ukienda kujisajili kama upo vizuri, huna shida yote, ndani ya siku 7 unapata hii namba kwenye message. Kwa hiyo what we need is this number. Kwa hiyo wewe ukishapata hii namba, basi huduma zote wewe unazipata. Na labda niseme kajisajilini NIDA mwezi mkapata hizo namba, kwa sababu tutafanya enforcement, na tukifanya enforcement utakosa baadhi ya huduma, na sio vizuri wewe kwenda kukosa hiyo baadhi za huduma. Kwa hiyo kama Mtanzania mtu yoyote huna hiyo namba, nenda kapate hiyo namba ili usije ukakosa huduma.